Leo ningependa nikufundishe kanuni za kutengwa na majini mahaba. Watu wengi sana wamekuwa wanasumbuliwa na hili tatizo, na utajuaje unaota ndoto umelala na mwanaume? Unaweza akawa ni mwanaume, anaweza akawa ni nyoka, inaweza likawa ni jitu mnyama ambaye haeleweki kwa wanaume na wanawake. Sometimes inaweza likaja, anaweza kuja mtu wa jinsia moja. Ushoga na usagaji pia umepandikizwa kwa watu wengi kupitia haya majini mahaba, na hizi ni roho ambazo zinatoka baharini na zingine zinalisiwa. Sasa leo nataka nikufundisha kanuni za kutengwa na roho hizi. Okay, kuna vitu lazima uelewe. Watu wengi wamekuwa wanaombewa na haya matatizo yanarudi. Sasa naomba usikilize vizuri, ili uweze kupona kwenye tatizo lolote, maombi peke yake, maombezi peke yake hayatoshi. Unahitaji maarifa. Yeyote ambaye yuko huru, maandiko yanasema nanyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Sio maombezi. Unaombewa unaenda kufungwa kwa sababu huelewi hata mlango uliotumika wewe kukufunga ni upi. Okay? So leo nataka nikuonyeshe njia ambazo hizi roho za bahari, hizi roho za majini mahaba zinaweza zikatumia kumwingia mtu. Cha kwanza ni kupitia uzinzi. So hata kama nitakuombea alafu ukarudi ukaendelea na tabia ya uzinzi, maana yake ile roho haiwezi kukuachia. Kwa sababu gani? Mlango wa kumwingia mtu ni uzinzi. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ambayo majini mahaba yanaweza yakaitumia ni kuzini. Ukizini na mtu ambaye tayari amefungamanishwa na maagano ya baharini, maagano ya majini mahaba, unakuwa sehemu ya agano. Uzinzi ni ibada. Yoyote anapozini na mtu wana exchange nafsi zao, na kwa sababu hiyo maana yake vifungo vya yule mtu unabeba na wewe, kwa sababu nafsi zinapo exchange, maana yake nafsi inaweza kufungwa, roho zinapata nafasi, kwa sababu tendo la uzinifu linahusisha mwili, nafsi na roho ya mtu. That's why kuna muda akili zinapotea. Okay? That's why mtu anaweza kuwa na akili timamu, lakini akishaanza anajikuta amekubali yeye mwenyewe. Akishaanza lile tendo anajikuta na yeye amekubaliana na yule mtu. So kuzini ni kitu cha kiroho, sio cha kimwili peke yake. Ndio maana kuna watu wanabeba nuksi, mikosi. Yaani kuna mtu baada ya kulala na huyo mtu ukiondoka hapo unapata ajali. Wengine wanabeba maroho ya mauti. Sasa wengine ndio wanabebaga hizi roho za majini mahaba. Hasa ukilala na mtu ambaye yuko chini ya hayo maagano, tayari yuko chini ya hizo roho, lazima uokote. Lakini anaweza yakamtumia pia, si anakufuatilia. Luka 11:24. Hizi roho zikiondoka zinaenda kukaa mahali zinakusubiria. Sawa? Kianguka siku hiyo ukitaka kwenda kufanya lile jambo, they see you, wanakuona. So wanaenda kujiattach kwa huyo mtu, then wanapata nafasi, wanapata uhalali. Namba 2, kanuni ya kutengwa. Hivi vitu ninavyokuambia lazima uviache kama unataka kutengwa na majini mahaba. Ukiendelea na hivi vitu huwezi kutengwa na majini mahaba. Utaombewa leo, kesho utafungwa. Kitu namba 2, picha za uchi. Yes, picha za uchi zinatumika kuinua hisia zako. Remember, kama ambavyo uchungu hufungua mlango wa roho chafu, hisia zozote ambazo si takatifu, yani hisia zozote za uovu, kwa mfano kuangalia picha za uchi ni dhambi. So zinainua hisia na huo unakuwa mlango pia. So hisia za mtu ambazo ni negative ni mlango wa adui kumwingia. So kama unaangalia picha za uchi mpaka unafika mahali una hisia zinainuka, maana yake unafungua mlango wa adui kukuingilia. Namba 3, wanaweza wakakuingia kupitia vyakula vilivyowekwa wakfu na majini. Hivi ni vyakula vinatolewa bure, especially hawa watu wa upande wa pili. Wanafanya ibada zao za majini, alafu wanagawa kile chakula bure. Mara nyingi ni nyama, wanaweza wakaangusha ng'ombe mzima, wanagawa bure. Kinachofanyika ni wanakufungamanisha na roho za uzinzi, roho za majini mahaba. Ukisoma Hesabu 25:1-3 utaona wakiwa Moabu, hawa wakiwa Shekemu, si ndio? Wana wa Israeli wanakaribishwa kwenye vyakula, alafu wanafungamanishwa na Mungu anaitwa Baali Peori. Hayo ndo majini ya sasa hivi. Si tumeelewana mpaka hapo? Kwa kuna watu huwezi ukatengwa na hizi roho za majini mahaba. Kwa sababu gani? Unakula vyakula vilivyowekwa wakfu kwenye majini. Unafikiri ni wenzako wale wanaabudu majini, wewe unamwabudu Yesu. So ukienda kichwa kichwa, hauwezi ukatengwa na hizi roho za majini. That's why wale watu wana majini, huwezi kukutana na mwanamke asilimia 90 na kitu ya wale wanawake wao wana majini mahaba. Yes, hata kama unanisikiliza sasa hivi, asilimia 90 na kitu wana majini mahaba. Kwa sababu gani?
Haya ni maroho ya baharini ambayo yanapenda, moja ya sifa yake ni uzinzi. Kasome Mathayo 6:4. Haya ndo maroho ambayo yalianza kuzaliana na wanadamu. Sawa eh? Alafu kwa sababu zilikuwa ni spirit, yakazaliana na wanadamu, yakazaa watu, nusu watu, nusu mapepo. Alafu likaja gharika, yakaenda kujikusanya yote baharini. Si tumeelewana mpaka hapo? Kwa sababu walikuwa ni nusu watu, nusu nini? Nusu mapepo. That's why maroho ya uzinzi yako baharini. Kwa sababu yalianza na hao malaika ambao walianguka wakazaa na watu. Maana yake ni nini? Lazima ujue sifa mojawapo ya majini mahaba, uzinzi ndo kipaumbele chao. Sijui kama tunaelewana watoto wa Mungu. So hivi vyakula ukila unakuwa umejifungamanisha nao. So kimbia hivyo vyakula vya bure, hasa nyama, kwa sababu ni vyakula vya ibada. Namba 4, kujiungamanisha na mtumishi ambaye si wa Mungu. Wengine hapa wameshikwa na hiyo. Kuna dada mmoja alinitafuta mtumishi mmoja. Na lakini watoto wa Mungu hapa ndo mimi sometimes natamani kulia. Huyu yupo, huyu anafundishwa kila siku, lakini alikuwa hajaelewa hiki kitu. Anamsikiliza mtumishi ambaye ashaambiwa usimsikilize. Yaani sio aliambiwa usimsikilize, yaani dalili zile alishafundishwa kwamba utamjuaje mtumishi wa uongo. Popote wanapouza mafuta, maji, kitambaa, haijalishi, anaweza akakengeuka yule mtu aliitwa na Mungu ndio, lakini akakengeuka. Tunaongelea madhabahu, ile madhabahu tayari inakuwa imenajisika. Mungu anakuwa ameondoka pale, kunakuwa na Mungu mwingine ambaye ni wa Baali, ambao moja ya sifa yake ni uzinifu. Haleluya. Majini mahaba ni maagenti mazuri sana kwenye hiyo kazi. Kwa hiyo ukijiungamanisha na mtumishi ukawa unamsikiliza tu, sio mpaka ati sijui ndo kila siku unamsikiliza, maana yake ile maneno anayosema yana roho nyuma yake. Ile roho, kwa sababu yale maneno utakuwa unakubaliana nayo, unasema yes yes, hasa hao wanaokumotivate mpaka unajisikia kuwa unamsikiliza muda wote, kumbe anakuua pole pole. Ile roho inakuingia. Baadaye utaota anakuzini na wewe. Huyu mama alinitafuta, alikuwa analala naye na anamwambiaje, ili sasa utajirike, inatakiwa ukilala na mimi mpaka tuchubuane itoke damu. Na muda mwingine anamwambia, alikuwa akiwa hezi ndo linakuja ile. Ni mtumishi wengi tu unaweza kukuta hata unanisikiliza unamfuatiliaga. Akiwa hezi ndo linakuja kulala naye. Ndoa ijai, ndoa ni vita. By the way, mama alikuwa mwongo mwongo mpaka umshike vizuri. Ukimwambia hiki na hiki anakataa, anakataa, baadaye anakubali. You see? Kwa hiyo ukimfuata mtumishi yote ambaye yuko chini ya maroho ya Baali, especially Python spirit, maroho yale ya nyoka, joka jeusi, lazima na wewe utakuwa imparted na hiyo roho itakuingia na wewe. Mtawafahamu kwa matunda yao. Yaani ni hivi, unayemsikiliza sana anakutengene kama alivyo yeye ndio utakuwa. Ndio maana ukikaa kwenye madhabahu ya uongo, unaweza ukanunua gari sawa, lakini ndani mwako panazidi kuharibika. Nje safi, ndani panaoza. Yaani ndani kwa maana ya kwamba ile kiu ya Mungu imeshaondoka. Unaenda kanisani tu unakaa mle mle kanisani unatafuta wakaka wenye hela, wadada ambao ni wazuri, lakini unaenda kanisani unachamba, mara unalalamika wanaiba fungu la kumi, lakini kanisani huachi kwenda. Ukishaona hivyo mtu anateswa na roho za baharini. Roho za bahari huwa sio kwamba zinakuzuia kwenda kanisani. Zikikuruhusu kwenda kanisani zinataka ukawaharibu watu wa kanisani. Ni tofauti na roho zingine. Ya, hawa watu ndo wanaitagwa baadaye mawakala. Kutana na dada mmoja huyu. Yeye analala na watumishi tu. Lala na watumishi. Akutana na mimi akafikiri mimi akafikiri ni wale wale. Amen. Lakini Mungu alinisaidia, sio nguvu zangu. Sema amen. Bahati nzuri nikaiona ile roho. Wakati namwombea akasema kazi yetu ni hiyo. Kazi yetu ni hiyo. Kwanza hapaswi kusali. Yaani akija kusali aje aharibu. Na hapa alipokuja hapaswi kuja kwa sababu hapa kuna Mungu. Kwa anataka akienda kusali aende kanisa lile jingine akaharibu wengi zaidi ambao hawajui. Anaenda madhabahu. Alikuwa anasali madhabahu ipi? Ya chumvi, ya kuuza chumvi, ya kuuza mafuta. Swala sio kutumia, swala ni kuuza. Sema haleluya. Namba 5, kuangalia movie ambazo zinaonyesha viungo vya ndani. Unaangalia picha mara paja, mara nini, hisia zako zinainuka, utaingiliwa na haya majini mahaba. Hata ukifunguliwa utaendelea kufungwa. Ndio maana majini mahaba hayawaachi watu. Watu wanafikiri majini mabaya yanakuacha kwa sababu umeombewa tu. No, plus power, nguvu ndiyo ishuke, ufunguliwe, plus maarifa. Kwa sababu bila maarifa utakuja ufanye hivi vitu alafu utafungwa. Namba 6, kuzaliwa katika ukoo wanaoabudu miungu ya baharini au majini.
Au unaweza kuwa mfano Waislamu wanaabudu majini. Ukizaliwa kwenye familia kama ile, maana yake ile majini yanakuwa na uhalali na wewe kwa sababu yalianza na wazazi wako. Ndio maana ndoa hazidumu. Ndio maana watakwambia wake wanne hawatoshi. Okay? Majini mahaba yametawala huku. Why? Wanaabudu pamoja nayo, na menyewe ukisoma kwenye kile kitabu yana akili. Yanasema yalikisoma kile kitabu yakakielewa, na menyewe ameamua kusilimu. Kwa hiyo sasa wao na ni members. Kwa kukuingilia likalala na wewe ni kawaida, kwa sababu wewe na yeye yenyewe mna imani hii, mnamwamini Mungu wenu huyo mmoja ambaye anakaa kuzimu. Sema amen. Mungu atusaidie sana. Huwezi ukatengwa mpaka umeondoka huko. Kama hujaondoka huko, yataendelea kukutesa. Kama upo kwenye ukoo, lazima utengwe. Maombi maalum ya kutengwa na madhabahu ya ukoo wenu, utoke huko. Sema haleluya. Namba 7, unaweza ukafungwa na hizi roho za majini mahaba kwa kuokota vitu vya baharini. Pete iko baharini, umeokota umevaa, tayari jini mahaba. Au pete tu barabarani umeokota umevaa. Wengi sana wamefungwa na majini mahaba kwa kuokota hizo pete. Lakini unaweza kuokota haya magamba ya konokono, kitu chochote cha baharini kiogope. Wengi wanategwa. Mwingine alifungwa na majini mahaba kwa hela. Sema amina. Usiokote okote vitu my friend. Namba 8. Mara ya mwisho nimemfanyia mtu aliokota 500 akafungwa na zile roho. 500 tu, uchumi pap. Namba 8, kwenda kwa waganga au mashehe ambao miungu yao wanayoiabudu pale kwenye madhabahu zao ni majini ya baharini au ni miungu ya bahari. Ukienda hapo lazima uingiziwe nayo maroho ya majini mahaba, yanapata mlango. Ukifunguliwa ukarudi kwa mganga wako tena unafungwa tena. Namba 9, kutambika na kuzindika baharini. Wale ambao wamekulia kwenye hayo maeneo lazima tu roho za majini mahaba zitakusumbua. Kwa hiyo hizi ni kanuni za kutengwa. Maana yake ili utengwe na majini mahaba, cha kwanza lazima ukubali kuacha yote haya. Au baada ya kuja kwenye maombezi sasa, nitakupa maelekezo ya maombezi. Kisha ombewa, hakikisha unajitenga na hizi roho. Usifanye hayo mambo ambayo nimekwambia. Kama huku unamsikilizaga au unaabudu kwenye madhabahu ambao wana chumvi, wana nini, ondoka, kwa sababu hizo ni roho za bahari. Baharini ndo ufalme ambao unatumika kuwafanya hao manabii wa uongo wote, nguvu zao zinatoka baharini. Labda hawa wajadi wanaweza kaenda kwa mizimu yao ya milimani huko, lakini hawa maarufu na waona hawa, ufalme huu mkubwa ni baharini, huko ndo wamekaa. Sasa kama unahitaji deliverance unaweza ukapiga kwenye 0655134105. Okay, so karibu kwenye ibada Jumapili kwa ajili ya deliverance. Ibada utapiga kwenye simu hiyo. Kwa sasa tuko Zanzibar na huku ndo yamekaa hayo maroho, yamezunguka everywhere. Okay, so 0655134105, piga kwenye hiyo namba. Alafu hii deliverance ni vizuri zaidi kama utafika ibadani na Mungu atakufungua. Namna ya kufika.